AUC. Hafla hiyo itakayofanyika saa 11 leo jioni jijini Addis Ababa nchini Ethiopia itafanyika mbele ya mabalozi wa Afrika katika juhudi za Odinga kuimarisha kampeni yake kikamilifu barani. Kulingana na afisi inayosimamia kampeni ya Odinga, uzinduzi wa leo utampa nafasi kueleza maono na ajenda yake kama Mwafrika mzalendo kwa bara la Afrika. Hapo jana Odinga aliandamana na Rais William Ruto nchini Ethiopia kufanya kikao na mabalozi wa Afrika ikiwa ni mojawapo ya hatua ya kuimarisha kampeni yake.
1.4 billion. In the next 20 more years, one-third of the population is going to be living on this continent. And Africa is the richest continent on the planet Earth in terms of resources. The paradox is the richest is also the poorest in terms of living conditions of its people. This is what we need to be dealing with. And if we deal with that, Africa will rise. And tomorrow I'll be telling you a story of the African lion and his message to the other animals. So I don't want to preempt what I'm going to say tomorrow. I've acted as high representative on infrastructure on the continent. If you don't address infrastructure, then the bureaucracies which the president is talking about, the non-tariff barriers that we have put against each other, will not be able to benefit from the potential that we have as a continent of Africa.
Naam, na tukirejea hapa nchini.